Kwamba tunajenga hoja kwamba sheria, utawala wa sheria na mfumo wa utoaji haki kwa wakati ni nyenzo ambayo ni muhimu sana katika kufanikisha na kurahisisha biashara, uwekezaji, ukuaji wa uchumi na vile vile ustawi wa wananchi. Kwamba inawezekana kabisa kutumia zile taratibu za mahakama, kutumia sheria katika kuhakikisha kwamba uchumi unakuwa, biashara inafanyika na kunakuwa na uwekezaji. Maudhui haya pia yanasisitiza kwa kila mmoja wetu, yani sisi mahakama, wadau wetu na vile vile wananchi kwa ujumla, kwamba tunaweza kabisa kutumia sheria, tunaweza kutumia taratibu za kimahakama, tunaweza kutumia utawala wa sheria na mfumo mzima wa utoaji haki katika kufikia lengo ambalo ni kwamba tukifika mwaka 2025 basi Tanzania iwe miongoni mwa nchi zenye hadhi ya kipato cha kati isiyokuwa na umaskini uliokithiri. Kwamba tunaweza kabisa kutumia sheria katika kufikia hayo malengo ambayo nchi kwa ujumla imejiwekea. Sasa katika mabanda mbalimbali kutakuwa na mabanda mengi ambayo yatakuwa na maonyesho Dodoma na sehemu zote nchini. Kama kawaida yetu, wananchi watapata fursa ya kupata elimu. Wananchi wenye matatizo, maoni au maswali mbalimbali yanayohusu sheria, yanayohusu taratibu za kimahakama, basi watapata nafasi ya kupata majibu. Na tunafahamu kabisa wananchi wengi nchini hawajui sheria, hawajui taratibu za kisheria. Wengi wetu hatujui taratibu za kimahakama, na lugha ya sheria kwa kweli ni lugha ngumu. Hata katika lugha ya Kiswahili bado sheria ni lugha ngumu. Sasa tutajitahidi kurahisisha ili wananchi wengi zaidi waweze kuelewa angalau zile taratibu. Kwa hiyo wiki ya sheria ni wakati mzuri sana sana kwa wananchi kuongeza uelewa wao na ufahamu wao wa sheria, kufahamu taratibu za kupata haki mahakamani. Na Mahakama ya Tanzania inaamini kuwa wananchi wengi wakifahamu angalau zile taratibu za kisheria, namna kesi zinavyoendesha, zitasaidia sana kukamilisha kesi mahakamani, kwa hiyo kufanikisha biashara na vile vile kufanikisha uwekezaji. Falsafa yetu tunaamini kwamba inawezekana kabisa kutumia sheria, kutumia taratibu za mahakama kufanikisha shughuli za kiuchumi na shughuli za kijamii. Sambamba na elimu ya sheria na maonyesho yatakayofanyika Dodoma, wananchi nchi nzima wakumbuke kwamba kama kawaida yetu huduma hiyo hiyo itapatikana katika maeneo, katika kanda mbalimbali za Mahakama Kuu nchi nzima, mikoani na wilayani. Watapata fursa vile vile ya kuangalia maonyesho na vile vile kupata elimu ya sheria. Kwa hiyo huu ni wakati muhimu sana kwa wananchi kuweza kukutana na taasisi zote zinazohusika katika utoaji wa haki. Katika maonyesho hayo watapata fursa. Mara nyingi tumezoea kuwaona majaji na mahakimu wakiwa mbele, lakini hii ni fursa vile vile ya majaji na mahakimu kukaa karibu zaidi na wananchi, kuwasikiliza na kutoa majibu ya maswali ambayo watakuwa nao. Na tutakuwa pamoja na wadau wetu muhimu kutoka Ofisi ya Mwanasheria Mkuu wa Serikali, Ofisi ya Wakili Mkuu wa Serikali, Ofisi ya Taifa ya Mashtaka, Ofisi ya Mkemia Mkuu wa Serikali, Tume ya Haki za Binadamu watakuwepo, Chama cha Majaji Wanawake Tanzania watakuwepo, polisi watakuwepo, magereza, bila kuwasahau Chama cha Wanasheria wa Tanganyika TLS na wadau wengine ambao tumewalika kuwepo vile vile katika hayo maonyesho.